التاسع والسبعون, hadithi ya 100, alhadithu التاسع والسبعون بعد المئة, hadithi ya 179, hadithi ya 179. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume kasema, man nasiya, yoyote yule atakayesahau, man nasiya wa huwa saimun, atakayesahau na hali ya kuwa yeye amefunga. Tuingie katika hukumu nyingine sasa. Mtu yupo katika mchana wa Ramadhani akasahau kwamba yeye kafunga. Mara nyingi zile funga funga za mwanzo mwanzo zile, kwenda watu wakasahau. Fa akala au shariba, akala au akanywa ndani ya mchana wa Ramadhani, faliyutimma saumahu, basi Mtume anasema na aitimize funga yake. Faliyutimma saumahu, na aitimize funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwa hakika si vinginevyo amelishwa yeye na Allah, wasaqahu, na amemnywesha vile vile. Hicho ulichokunywa katika funda la maji hilo zawadi ya Allah kakupa, ndio ushakunywa. Kadhalika hicho ulichokula ndio ushakula, kisha ndo nimefunga. Anakumbuka hapo, asije akaambiwa mtu kama huyu, ndo basi wewe funga yako basi, kuanzia sasa hivi tunaendelea kula, utakuja utalipa. Ya la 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 la, tutamuuliza umekula kwa makusudi au umesahau? Sema wallahi nimesahau, yani imenitoka kabisa kama leo Ramadhani. Hapo basi hukumu ya kisheria, Mtume anasema man nasiya wa huwa saimun, yule atakayesahau hali ya kuwa amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, faliyutimma saumahu, basi na aitimize funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwa hakika si vinginevyo amemlisha yeye Allah na kumnywesha vile vile. Anasema al-Imam al-Bassam katika al-maana al-ijmali, maana ya ujumla ya hadithi, anasema buniyat hadhihi sharia, imejengwa sheria hii ya Kiislamu, imejengwa ala al-yusri wasuhula, juu ya uwepesi na ulaini. Mwenyezi Mungu anasemaje sallallahu alayhi wasallam? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anataka Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wepesi wala hataki kwenu nyinyi uzito. Anasema katika aya nyingine, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum fi ddini min haraj, hataki, hakusudii Mwenyezi Mungu kukuwekeeni msalam, kukuwekeeni katika dini uzito kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala hataki kukuwekeeni uzito. Ndio maana Sheikh anasema buniyat hadhihi shari'atu, imejengwa sheria hii ya Kiislamu ala al-yusri wasuhulati, juu ya ulaini na uwepesi kabisa. Wataklifu biqadri taqati, au itakuwa wataklifi buniyat hadhihi sharia ala al-yusri wasuhula wataklifi biqadri taqati, lakini pia sheria imejengwa kumkalifisha mtu, kumlazimisha mtu biqadri taqa, kwa kiwango au kwa kiasi cha uwezo wake. Pahala ambapo mtu hawezi, anaambiwa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ndio la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa hivyo utakalifishwa kwenye uwezo wako. Pale ambapo huna uwezo, la yukallifu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hamkalifishi mja, wataklifu biqadri taqa. Na ndio maana tukaambiwa fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri muwezavyo, kwa kiasi cha uwezo wako. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo sheria imejengwa hivi kwenye mambo laini laini na mepesi, lakini pia kumlazimisha na kumkalifisha mtu kwa kiasi cha uwezo wake. Wa adami almuakhadhati, lakini pia sheria imejengwa juu ya kutokuadhibu. Wa adami almuakhadha, kuto kuadhibu, kuto kumtia mtu adabu, bima yakhruju anil istitaati, kwa yale mambo yanayotoka kwenye uwezo wa mtu. Allah hamuadhibu mtu kwa jambo ambalo liko nje ya uwezo wake.
Sharti iwe iko nje ya uwezo wake kweli. Asije mtu akachukua ujanja akajitia tia pambani, maana kuna wengine hujitia pambani. Kitu si kitu, asema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wallahi unaweza. Wallahi unaweza. Wengi wanaweza, lakini hujitia pambani, sema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Fattaqullaha mastata'tum. Mimi ndio ucha Mungu wangu umeishi hapa. Wallahi watu wanaweza, ila hufanye tu. Kuna baadhi ya mambo. Na wanasema wanaovioni, hakuna sheria aliyoifaradhisha Allah isipokuwa kila mmoja katika viumbe anaiweza aslan, kiasili, isipokuwa yule kiumbe ambaye atakutwa na udhuru utakaojitokeza, sio kiasili. Hakuna mtu hata mmoja asiyeweza kunyoa nywele zake kichwa kizima kikawa sawa sawa, hamna mtu huyo. Tunaelewana sijui? Hamna mtu asiyeweza kunyoa nywele zake kichwa kizima kikakaa sawa sawa, isije ikawa huku zimepungua chini, juu hapa zipo nyingi, au nyuma kote kanyoa, hapa mbele kabakisha kironaldo, sijui kiduku, sijui kirikuu, sijui kinini. Hakuna asoweza hili, kila mmoja anaweza. Ndio maana sheria ikasema msifanye hivi. Tumeelewa vizuri? Kinachokatazwa wallahi tunakiweza. Allahumma patikane mtu mlemavu, mgonjwa, msafiri, nani, hao wana dharura mbali na wana mlango wao. Lakini hakuna hata mtu mmoja asiyeweza kuvaa nguo yake bila ya kuivukisha kwenye kifundo cha mguu. Mwanamume hamna, kwamba ndo hawezi yeye akivaa nguo ikipanda juu miguu inamuasha. Ami siwezi kuvaa suruali isivuke kifundo cha mguu, wallahi nitawashwa, silali. Unaweza, hujaamua tu, lakini kila mmoja anaweza. Tunajitia pambani. Kwa hivyo almuhimu, eka pembeni hilo jambo. Anachokizungumza hapa ni kwamba wa adami almuakhadhati, na kuto kumwadhibu yoyote yule, bima yakhruju anil istitaa, kwa yale mambo ambayo yanatoka kwenye uwezo wa mtu, au ile ikhtiyari, au mambo yenye kutoka kwenye ule uchaguzi wa mtu, kwamba mtu kachagua kaamua mwenyewe kufanya, kwamba sheria haimwadhibu mtu kwenye jambo ambalo limetoka katika maamuzi yake. Kwa mfano, mtu anaweza akalewa na akaja hapa kalewa, sote tukashangaa, imamu kaja hivi hivi, yani imamu anayumba hivi, na maneno anayotoa subhanallah, yakupwa na kuja matusi mtindo mmoja, katukana majirani wote, la kashikwa mlevi. Kumbe bwana huko kuna watu walimkaba huko, wewe si imamu wewe, sio jifanya shehe, wakamnywesha, utakunywa, hujanywa kisu tochoma. Wafanyaje hapo? Madhara mawili yametokezea, ima ufe au unywe ulevi. Wafanyaje? Mtu mjinga atasema mimi mtaki, tunapambana mpaka tone la mwisho. Mtu mjinga anasema hivyo, mpaka tone la mwisho. Lakini mwerevu anapiga kikombe, na sheria imemruhusu, kwa sababu kuna madhara mawili yamekutana hapa, moja kubwa, moja dogo. Sisi tumefahamiana vizuri. Ukihakikisha kweli kwa yakini hawa wataniachia nikipiga kikombe, piga. Tunafahamiana vizuri? Piga, unakipiga kikombe. Haya, kaja hapa mtu kalewa akafanya hivi na hivi. Adami almuakhadhati bima yakhruju an alistitaati wal ikhtiyar, sheria haimwadhibu mtu kwa jambo ambalo limetoka katika uwezo wake au katika uchaguzi wake. Hakuchagua mwenyewe kulewa, kaleweshwa. Tunafahamiana vizuri? Hakuchagua mwenyewe kuzini, kazinishwa, watu wamemvamia ndani ya nyumba. Tumefahamiana vizuri? Mchana wa Ramadhani, Allah tuhifadhi, ima afanye hilo na mkewe, wala si zina, mkewe wa halali, wakamwambia utafanya. Fala haula wala quwwata illa billah. Mchana wa Ramadhani watu wakamwambia utafanya, usipofanya tunaondoka na roho yako au ya mkeo. Hapo hakuna ubabe, ikiwa utayakinisha kwamba hawa nisipofanya wanaweza kuua kweli, na nikifanya wanaweza kuniachia kweli. Fanya. Haya ni masala Mwenyezi Mungu atuhifadhi, lakini ni dharura ambazo ziko katika sampuli kama hiyo. Akifanyishwa mtu kama hivyo haadhibiwi katika sheria, funga itakuwa imebatilika kweli, lakini hata atakuja kuilipa funga kama hiyo wala bila kutoa kafara. Tumeelewana vizuri eh? Tayib, la haula wala quwwata illa billah. Wa min dhalik, na katika mambo hayo ambayo yanaingia katika sampuli hii sampuli tulioitaja hapo nyuma kwamba sheria yetu ni nyepesi, haimkalifishi mtu isipokuwa kwenye uwezo wake, wala haimwadhibu mtu kwa jambo ambalo limetoka katika uwezo wake au katika maamuzi yake, haimwadhibu. Wa min dhalika, na katika hayo, man akala au shariba, Yule atakayekula au atakayekunywa, au faala muftiran, au akafanya chenye kufunguza chochote kile, au faala muftiran, au akafanya kitu cha kumfunguza, ghairahuma, chengine kisichokuwa viwili hivyo. Hapo pametajwa kula na kunywa. Kwa hivyo Sheikh anasema atakayekula au kunywa au akalifanya la kumfunguza jengine lisilokuwa mawili haya, au ghairahuma fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, au ghairihi, au katika mchana mwingine wote, mina siyam, katika funga nyinginezo. Tumeelewana vizuri? Ima iwe ndani ya Ramadhani au katika mchana mwingine wa funga isiyokuwa Ramadhani, falyutimma saumahu, madhalika kasahau, basi atimize funga yake. Tumeelewana vizuri? Fa innahu sahihun, hiyo funga kwa hakika ni sahihi. Lianna hadha laysa min fi'lihi almukhtari, kwa sababu jambo hili si katika vitendo vyake alivyovichagua mwenyewe. Tumeelewana vizuri? Kusahau kumeumbwa, na wanasema wanavyoni neno hili insan, mtu anaitwa insan, sawa eh? Mtu al-ins, mtu. Kwa nini akaitwa hivyo kwa jina hili? Kwa sababu ya kathratu nisyani, wingi wa kusahau. Desturi yetu ilivyo ni wingi wa kusahau. Kwa hivyo ndio maana ikaja aya ikasema, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ya Rabbi, usituadhibu ikiwa tutasahau au tutakosea. Tumefahamiana vizuri? Naam. Anasema falyutimma sawmahu fa innahu sahihun lianna hadha, kwa sababu jambo hilo atakalolifanya la kula au kunywa, laisa min fi'lihi almukhtari, si katika kitendo chake alichokichagua yeye mwenyewe, wa innama huwa, na kwa hakika jambo hilo, min Allah, linatokana na Allah tabaraka wa taala, alladhi, ambaye yeye Allah mtukufu, at'amahu wa saqahu, ndiye aliyemlisha na kumnywesha vile vile. Allah tabaraka wa taala ndo amekadiria hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Sasa basi, katika hadithi hii pana ikhtilafu za wanavyuoni kidogo. Anasema aljumhuru min alulama, jumhuri ya wanavyuoni, jopo la maulama linaona ala anna alakla washurba, kwamba kula na kunywa, minan nasi, kwa aliyesahau, sawa, minan nasi, kwa mtu, hilo jambo halifisidi funga ya mtu. Na hii ndio hiyo hadithi tuliyoisoma. Jumhur inaona kula na kunywa kwa mtu aliyesahau haiharibu funga. Walkhilafu bainahum fil jimaa, lakini tofauti iliyopo baina yao ni katika tendo la ndoa. Tumeelewana vizuri? Ni katika nini? Tendo la ndoa. Hal lahu hukmu al-akli washurb, je, tendo la ndoa litakuwa na hukumu ya kula au kunywa? Biadami lifsadi, kwa kule kuto kuiharibu funga, am la, au haitokuwa na hukumu hiyo. Kwa hivyo tuna swali moja tunalijenga hapa, na hapa ndio pahala pa mzozo, sio kwenye kula na kunywa. Tupo sasa kwenye tendo la ndoa. Kasahau, ndio kasahau tu kwamba leo Ramadhani ndio imeingia. Kwa hivyo katoka kuna pilika zake, na yeye na mke wote wakasahau. Pengine wanaona Ramadhani bado haijaingia. Wakafika wakafanya. Baadaye wanakumbuka, subhanallah, kumbe Ramadhani. Tumeelewana vizuri? Ramadhani, na washakwenda sokoni, washanunua walivyonunua, washarudi navyo. Tumeelewana vizuri? Ramadhani kumbe. Sasa anasema hal lahu hukmu al-akli wa shurb, je, funga nayo itakuwa na hukumu ile ile ya kula na kunywa? Hukumu gani hiyo? Biadami ifsadi, kuto kufisidi funga. Tuko pamoja katika hilo? Je, itakuwa na hukumu hiyo am la, au hakuna hukumu hiyo? Fadhahaba al-Imamu Ahmadu, akaenda al-Imamu Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal wa atba'uhu, na wafuasi wake, ila anna al-jimaa, wao wakaona kwamba tendo la ndoa mufsidun lisiyami, ni lenye kufisidi funga, linaharibu funga ya mtu, walau kana min aljahil au nnasi, hata kama ni kutokana na mtu jahil asiyejua hukumu ya sheria, kwamba yeye hajui kwamba akifanya tendo la ndoa funga inafanyaje, inabatilika na kuna kafara baadaye huko mbele, labda hajui maskini.
Kaslimu jana au kaslimu juzi, hivyo tu. Tumeelewana vizuri? Hajui au nasi au mtu aliyesahau. Wakaona madhhabi ya Hanabila ya kwamba funga zao ni batili hata kama kasahau. Tuko pamoja katika hilo? Dalili zao. Wanaendelea kusema wa idha kana fi nahari Ramadhan, na itakapokuwa ni katika mchana wa Ramadhani, hili tukio limetokea katika mchana wa Ramadhani, fahuwa mujibun lilkafara, basi hilo tendo litamwajibishia kutoa kafara. Sikasahau mchana wa Ramadhani, itamwajibishia atoe kafara na funga yake ni batili. Haya ni madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal. Anasema wa huwa min mufradati madhhabi Ahmad, na hii ni katika zile mufradati za Imam Ahmad. Wakumbuka tukisema mufradati nini? Yani kauli waliokuja nayo madhhabi ya Ahmad ibn Hanbal ambayo imekhalifu kauli za naam, ni katika mufradati, na tulitaja sababu, sio? Na nakumbuka sababu ya kupatikana hizi mufradati ni kuwa kuna kipindi walifika kusema baadhi ya wafuasi wa madhehebu ya Kishafi kwamba nyinyi madhehebu yenu hii haina nguvu, madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, kwamba Imam Ahmad hana misimamo na ilmu ya kuweza kufikia awe imamu wa kufuatwa kimadhehebu. Tumefahamiana vizuri? Ndio wanafunzi wake sasa wakaanza kukusanya kauli za jitihada ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wakaandika vitabu, kisha akawaambia tazama, je, ziko sawa na kauli za maimamu wengine? Bila shaka haziko sawa. Je, zimejengeka kihoja kidalili au hazikujengeka? Zimejengeka kihoja. Kwa hiyo huyu atosha kuwa imamu wa kufuata. Kwa hivyo hapo sasa ndio zikaamua mufradati zake, yani vitu ambavyo wamepwekeka navyo wao, na ndio maana nasema wanavyoni, utakuta vitabu vichache vyenye kuzungumzia kauli mufradati katika madhehebu mengine, ila kwenye madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal viko tena vingi. Wanajisifu sasa, hii ni katika madhehebu yetu, mufradati yetu hivi na hivi na hivi wa hakadha. Almuhim, hii ni katika mufradati ya Imam Ahmad bin Hanbal. Wa daliluhum, na dalili yao ala dhalika, juu ya hukumu hiyo, atakayesahau au mjinga akifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa kusahau au kwa ujinga, funga imebatilika. Na ikiwa ni Ramadhani itamwajibikia kutoa nini? Kutoa kafara, ima kuacha huru mtumwa au kufunga miezi miwili mtawalio au kulisha masikini 60 pishi moja. Hukumu hiyo inakuja baada ya hadithi hii, tutakuja kwenye hiyo hukumu ya hadithi hii inshallah. Anasema wadaliluhum ala dhalik, na dalili yao juu ya huo msimamo wao mafhumul hadith. Hii ni dalili ya mafhumu ambayo tumetaja huko nyuma, hadithi iliyopita kwenye aya tumeona dalilul ishara. Hapa tuna ufahamu unaopatikana katika hadithi, alladhi, hadithi ambayo iktasara ala al-akli washurbi au uktusira ala al-akli washurbi, Mtume ametoshelezeka na yani iktisar ni kufupisha, kutoshelezeka kule kutaja kula na kunywa tu, duna aljimai, pasi na tendo la ndoa. Kwani Mtume sallam hajui kwamba kuna tendo la ndoa pia linafunguza? Mbona akasema tu atakayekula au kunywa hali ya kuwa amefunga kwa kusahau, basi aendeleze funga yake. Kwa nini Mtume ataje kula na kunywa? Maana yake kinyume chake kisichokuwa kula na kunywa. Kisha si mmefahamu vizuri? Ikiwa Mtume kasema kula na kunywa, mtu akisahau basi aendeleze funga. Kinyume chake tendo la ndoa ndo katika hivyo vitu vyenye kufunguza, si ndio? Kinyume chake tendo la ndoa, kama umesahau usiendeleze funga. Kilichoruhusiwa ni kula na kunywa. Umefahamu fahamu wao waliokuja ni kinyume cha ile hadithi. Anasema wadaliluhum, na dalili yao ala dhalik, juu ya hiyo fatwa yao, mafhumul hadithi, ni ule ule ufahamu wa hadithi, alladhi, hadithi ambayo ukhtusira ala al-akli wa shurb, imetoshelezeka kutajwa kula na kunywa tu, duna aljimai, bila ya kutaja tendo la ndoa. Mimma yadullu ala mukhalafatihi lahuma, ni katika mambo yanayojulisha kule kutofautiana jambo hili na vitu viwili hivyo. Mimma yadullu, ni katika yanayojulisha ala mukhalafati aljimai lilakli washurb, kutofautiana tendo la ndoa, kutofautiana kwake na kula na kunywa kwenye hukumu. Bimaana kula na kunywa hukumu yake unaweza kuendelea na funga yako ikiwa umesahau, ila tendo la ndoa Yajuilisha kwamba hukumu yake imefanyaje? Imetofautiana kwa sababu haikutajwa katika hadithi. Lau ingelikuwa hukumu yake ni moja, Mtume angesema na atakayefanya tendo la ndoa kwa kusahau basi endeleze funga yake. Sijui tumeelewana vizuri katika istidlali yao. Tayib, hiyo dalili yao, hatuwezi kuwagomba wala kuwapinga. Hebu sasa tuje upande wa pili. Anasema bado hawajamaliza. Kisha akasema walianna nisyana, na kwa sababu kusahau fil jimai, katika tendo la ndoa, baidun, hilo jambo liko mbali sana hilo, kama tulivyotangulia kutaja. Yaani mpaka mtu asahau kwenye tendo la ndoa kwamba kafunga au Ramadhani au hivi, jambo liko mbali sana, tofauti na kula na kunywa. Kula na kunywa inaweza ikawa umekaa tu ofisini au pahala kuna chupa ya maji, kiu limekubana, ukalifungua mara moja ukanywa, sio? Tendo la ndoa linahitaji maandalizi bwana, peleka huku nenda kule hivi na hivi mpaka mfike hapo. Ndio maana anasema walianna nisyana fil jimai baidun, kwa sababu kusahau katika tendo la ndoa hilo jambo liko mbali sana, bikhilafi al-akli wa shurbi, tofauti na kula na kunywa. Kwa hivyo haya, huo ndio msimamo wao. Wadhahaba al-a'immatu, na wakaenda maimamu hawa wafuatao. Imamu wa kwanza Abu Hanifa wa Shafi'i wa Daud al-Dhahiri wa Ibn Taymiyyah wa ghairuhum, na wengineo katika maimamu wao wanaona ila annahu, ya kwamba tendo la ndoa, annahu yani anna aljimaa, kwamba tendo la ndoa la yufsidu siyama, hali haribu funga. Tuelewane vizuri hapa, tuzungumza kwa waliosahau, sio kwamba tendo la ndoa hali haribu funga tu watu, na tuzungumza hukumu ya kusahau. Kwa hivyo inawezekana hapa nikazungumza maneno, wakati mwingine yanatoka maneno bila ya kuzingatia nasema nini. Kwa hiyo watu washike vizuri, tuzungumza hukumu ya kusahau. Tumefahamiana vizuri? Haya. Kwa hivyo anasema annahu, kwamba tendo la ndoa kwa aliyesahau la yufsidu siyam, hali haribu funga. Wastadallu ala dhalika, na wakatoa dalili kwa kauli yao hiyo, bima yaati, kwa haya yafuatayo. Sikiza dalili zao sasa. Awalan, kwanza kabisa, lima rawa al-Hakim, kwa hadithi aliyosimulia al-Imam al-Hakim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yatokana na hadithi au riwaya ya Abu Hurairah, anasema man aftara fi Ramadhana nasiyan, atakayefungua, sawa, atakayefungua katika Ramadhani kwa kusahau, fala qadaa alayhi wala kafara, hakuna kulipa juu yake wala hakuna nini, wala hakuna kafara. Angalia kidhibiti cha hadithi imesemaje? Man aftara, atakayefanyaje? Atakayefungua. Kufungua kwa kula, kufungua kwa kunywa, kufungua kwa ndio maksudio hiyo. Sisi tunafahamiana vizuri? Ndio wale sio wametoa hoja kwenye hadithi haijatajwa tendo la ndoa, imetajwa kula na kunywa. Anjo huku sasa, si mnafahamu? Huku imesemwa atakayefungua, maana yake tunakusanya aina zote za kufungua. Nadhani tunaelewana vizuri. Tayib, asema man aftara fi Ramadhana, atakayefungua katika mwezi wa Ramadhani nasiyan, hali ya kuwa ni mwenye kusahau, fala qadaa alayhi, hakuna kulipa ile funga, maana ile funga yake ndiyo aendelee nayo, wala kafara, wala hakuna nini kafara, kwamba tena aje afunge miezi miwili na kadha na kadha. Qala Ibn Hajar, amesema al-Imam Ibn Hajar, wa huwa sahihun, na hiyo hadithi ni sahihu, yani sahihi. Wal iftaru amun fil jima'i wa ghairihi, kisha akasema na hii iftar, huko kufungua huko, amun, jambo lenye kuenea, fil jimaa, ikiwemo katika jimaa, wa ghairihi, na mengineyo. Kwa hivyo hapa jamaa wana hoja ya nguvu, tumeelewana vizuri eh? Wana hoja ya nguvu. Hiyo ni ya kwanza hiyo. Anasema wal iftaru amun, jambo la kuftari ni lenye kuenea, fil jima'i wa ghairihi, katika tendo la ndoa na mengineyo. Thaniyan, dalili ya pili, almalumatu alwaridatu fi mithli qawlihi ta'ala, yale maalumati yaliyokuja kwenye mfano wa kauli hii ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani tukisoma hii kauli ya Mwenyezi Mungu ndani yake tunapata maalumati, sawa eh? Maalumati yale tunayoyapata yanatuonyesha wazi kwamba aliyesahau hapatilizwi, haadhibiwi. Tunafahamiana vizuri? Aya inakuja kama hii, almalumatu alwaridatu fi mithli qawlihi ta'ala, mafunzo Maalumati yanayokuja kwenye mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema Rabbana, e Mola wetu, la tuakhidhna, usituadhibu sisi, in nasina, ikiwa tutasahau, au akhtana, au tukikosea. Sawa eh? Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Rabbana wala tuhammilna, e Mola wetu usitubebeshe sisi zile hukumu ambazo ma la taqata lana bihi, hukumu ambazo hatuna uwezo nazo. Ndio maana maulama akasema ukiona kuna hukumu katika sheria ujue tuna uwezo nayo kuifanya kabisa. Mwenyezi Mungu akiweka hukumu uwezo upo, labda awe mtu ana dharura nje ya mazingira ya kawaida ya kibinadamu. Aya kama hii, sawa eh? Ambayo inasema mwenye kusahau la tuakhidhna, usituadhibu ya Rabbi. Sio hapo tu, kadhalika Mtume anasema ufiya li ummati anil khata'i wan nisyan, imesamehewa kwa umma wangu makosa na kusahau. Yale yale mambo mawili yaliyotajwa katika aya, inna sina au akhtana, ikiwa tutasahau au tukikosea, si makusudi. Na huku Mtume anasema vile vile ufiya li ummati al khata wan nisyan, wamesamehewa umma wangu makosa, yani kukosea, mtu kafanya si makusudi, kakosea maskini. Tumeelewana vizuri eh? Kwa mfano anaweza kuwa anazungumza katika mazungumzo yale, ni mazungumzo hapa hapa, sasa mtu akawa anasomea Mwenyezi Mungu anasomesha, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ulimi katamka tusi, si mnafahamu? Yani anasomesha mtu akatoa tusi, sasa tusi kwa maana tusi asipatilizwe binadamu. Tumeelewana vizuri? Ulimi unaweza ukatamka jambo pasi na kukusudia, lakini likatoka hivyo. Ndio hii au akhtana, au tukikosea, sio tena iwe hatuendi tena darasani kwake atukana hivi jamani kwani mara ngapi kutukana? Si ndio imetokea? Simpatilize. Yani hiyo iko katika sampuli kama hizo. Kwa hivyo wamesamehewa umma wangu makosa yao na kule kusahau sahau kwao. Anasema wamastukrihu alaihi, na yale mambo ambayo wamekirihishwa juu yake, wamelazimishwa. Ndio yale tunayoyataja, kalazimishwa lewa, kalazimishwa nenda uchi, kalazimishwa hivi hivi hivi, kalazimishwa hana ubavu. Tumeona vizuri eh? Hata mtu akitamka neno la ukafiri, kukufuru hasa, akasema Mwenyezi Allah hastahiki kuabudiwa kwake na Mtume Muhammad hana mpango, hafai kufuatwa. Umeona haya maneno haya? Haya maneno yashamtoa mtu katika Uislamu. Umeona maneno haya? Lakini kayasema maneno haya wakati gani? Pana bastola iko kwenye mbavu, pana kisu kipo hapa. Umeelewa vizuri eh? Ambo asema tena kapeleka kwenye redio. Kwenye redio mtu hamuoni, nyinyi mnajua, mnasikia sauti tu. Kumbe silaha ziko humu. Kosea wewe, tunakwambia sema hivi, Muhammad hafai kuabudiwa, Allah hafai kuabudiwa, Muhammad hafai kufuatwa. Akasema mimi fulani Muhammad Nasr Bachu niko hapa kwenye redio nasema kuanzia leo Allah. Jamani msimpatilize. Mnajua imemkuta hali gani? Tunaelewana vizuri? Si maneno ya kawaida haya. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha lilkufri sadra fa'alayhim ghadabun min rabbihim wa lahum 'adhabun 'adhim, au kama qala Allah jalla jalaluhu. Katika Qur'an, katika sura An-Nahl, Mwenyezi Mungu anasema man kafara billah, wale watakaomkufuru Mwenyezi Mungu, min ba'di imanihi, baada ya kuwa waliamini wakakufuru, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Sawa? Illa man ukriha, isipokuwa mtu aliyelazimishwa, kalazimishwa, lakini wa qalbuhu mutma'innun bil iman, moyo wake umetulizana katika nini? Katika imani. Allah ndiye anastahili kuabudiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anastahili kufuatwa, lakini mbele za watu ikabidi aseme hivyo. Mmeona hiyo aya inavyosema? Ndio, walakin man sharaha lilkufri sadra, lakini man sharaha bilkufri sadra, wale watakaovifunua vifua vyao kwa ajili ya ukafiri, yani wakaukubali ukafiri, hao ndio Mwenyezi Mungu atakaowaadhibu. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo mafunzo tunayapata katika mfano wa aya kama hii na hadithi kama hii kwamba umma wangu umesamehewa wakikosea, wamesamehewa wakisahau, na yale mambo ambayo wanalazimishwa. Kwa hivyo anaweza mtu akasahau kwenye tendo la ndoa na yeye yumo katika umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo mafuhumu na maalumati tunayopata katika aya kama hizi, pia wakasema hii ni dalili yetu kwamba mtu akisahau kwenye tendo la ndoa pia naye fanyeje? Ufia, amekwisha fanyeje? Amekwisha samehewa. Wa adhanu al-isha biidhnillah tabaraka wa taala. Kuna jambo hapa naomba tuliweke sawa kidogo kwa wale wenye vitabu, na haya ndio hayo hayo tunayosoma sasa. Sikiza vizuri, unaona mambo hayo tunasoma, mtu kusahau au kukosea, sio? Haya, kuna neno hapa nyewe wenye vitabu nilikuwa nikisoma kimakosa, ndio ananitanabaisha Ibrahim hapa hapa kwenye thania hapo hapo tulipokuwa tukisoma sasa hivi hapo al-umumatu. Sawa, nasikia mimi nikisoma al-ma'lumat, ona sasa ubinadamu ulivyo hivyo, ndo maana yani hicho kipengele tulipo ndo tupo hapo kwamba mtu hawezi kukosea akiwa mwenyewe ajiona apatia, kumbe kwa neno liko wazi hili hapa al-umumat, tunasoma al-ma'lumat, ndio ujue wakati mwingine njaa, wakati mwingine tafrani, akili hata haipo pengine, yote inawezekana hayo. Ndio hicho tunachokisoma, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Tayeb, tuko pale pale, au sio? Haya, kwa hivyo tukisema al-umumat, al-umumat maana yake ni ule ujumla uliokuja katika hizi dalili zifuatazo. Ujumla unasema hivi, mnanipata jamani vitabu eh? Al-umumatu alwaridatu, ule ujumla uliokuja fi mithli qawlihi ta'ala, katika mfano kwa Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu ikiwa tutasahau au tutakosea. Huo ni ujumla, kwa maana lolote lile na tendo la ndoa limo. Tumeelewana vizuri? Ujumla huo. Kadhalika wamesamehewa umma wangu kwenye makosa yao wasipofanya kwa makusudi au kusahau au mambo waliokirihishwa juu yake, nayo pia ingia katika ujumla wa yote hayo. Anasema mwisho, thalithan, jambo la tatu, anna almukhalifina fi sihhati sawm, wale waliokhalifu katika kusahihisha ile funga ya huyu mtu. Manake tuna kundi mbili hapa. Wako wale ambao wanasema mtu akifanya tendo la ndoa kwa kusahau mchana Ramadhani funga yake ni sahihi, na kundi la pili ndo hawa almukhalifin, waliokhalifu hilo jambo wakasema funga yake sio sahihi. Sasa hao wanaosema funga yake sio sahihi, sikiliza sasa, anna almukhalifina fi sihhati sawmi, kwamba wale wanaokhalifu kwa usahihi wa funga, wale wale yuwafiqun ala suquti alithmi anhu, wao pia wanawafikiana juu ya kudondoka dhambi kwa yule mtu. Wanakubaliana kwamba hapati dhambi, sikafanya kwa kusahau tendo la ndoa, wanakubaliana hapati dhambi. Sasa kwa nini ndo wanawajengea hoja eh? Kwa nini iwe kafanya tendo hili kwa kusahau hapati dhambi, wakati huo huo mwambie lipa funga, wakati huo huo mwambie toa kafara ikiwa mchana Ramadhani, na dhambi hapati? Haiwezekani kitu bwana. Si mfahamu hoja yao wanawajengea. Sasa kama tukubaliana hapati dhambi, maana yake na zile hukumu zinazotaratab katika hili jambo hazipo. Angelifanya mtu kwa makusudi, dhambi angepata, funga inabidi ailipe na kafara lazima. Sitafahamiana vizuri. Kwa hivyo hii ni hoja yao ya tatu, ana almukhalifina fi sihhati sawm, wale wenye kutukhalifu sisi kwamba funga ile ni sahihi, yuwafiqun, pia wanawafiki, wanakubali ala suquti alithm, juu ya kuondoka dhambi anhu, kutoka kwa mtu yule ambaye amefanya tendo la ndoa kwa kusahau. Anasema wa idha kana ma'dhuran fa inna al'udhra shamilun, na pindi ikiwa mtu huyu amepewa udhuru, ndiyo maana hapati dhambi, ni udhuru ule kisheria. Wa idha kana ma'dhuran, basi fal'udhru shamil, udhuru huo huo unaenea kwenye mambo yote. Kwanza hapati dhambi, udhuru; hatolipa funga, udhuru; hatotoa kafara, udhuru umeenea kote huko. Tumeelewana vizuri? Fa inna al-udhra shamilun, kwa hakika udhuru wake umeenea. Wala hujjata wala wajha litafriqi, wala hakuna namna ya kutenganisha kwamba dhambi hapati lakini funga atalipa na kafara atatoa. Watenganisha vipi? Tumeelewana vizuri hapo? Haya mambo yote yamechanganywa na ule udhuru wa kisheria, wala wajha litafriq, wala hakuna namna ya kufarakanisha, kutenganisha baina ya hizo. Anamaliza kwa kusema waajabu an dalili alhanabila, na wakajibu ile dalili waliotumia wale wa mwanzo wale madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, bi anna ta'lika alhukmi fil akli wa shurb, ya kwamba kule kuning'inizwa au kufungamanishwa hukmu Kwenye jambo la kula na kunywa, Mtume kataja kula na kunywa, atakayekula na kunywa kwa kusahau basi atimize funga yake. Kule kufungamanishwa hukumu na vitu viwili hivi, min babi ta'liqi alhukmi billaqabi, ni katika mlango wa kuifungamanisha hukumu kwenye lakabu yake. Fala yadullu ala nafyihi amma adahu, kwa hivyo haijuilishi kukataa hukumu hiyo kwenye vitu vingine visivyokuwa hivyo. Sikizeni vizuri, jambo la kielimu hili. Huu ni mlango wa masala ya kielimu. Ta'liqul hukmi bil laqab, ni kufungamanisha hukumu kwa kupitia laqab. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib, makusudio mwenye kula amefungua katika mchana Ramadhani, ya kufungua amefungua, sio? Mwenye kunywa amefungua, mwenye kufanya tendo la ndoa. Kwa hivyo makusudio, tumeelewana vizuri eh? Makusudio sio kile kilichotajwa, sawa vizuri. Makusudio ni lile linalotaratab kwenye hilo. Ukila ukinywa umefungua, ukifanya tendo la ndoa umefungua. Kwa hivyo ndio maana anasema hapa, huu ni mlango wa kutaja lakabi ya jambo katika hukumu ya kitu. Kwa hivyo haikataliwi kwamba kitu kingine kilichokuwa hakijatajwa kwamba hakiingii hapo. Makusudio ni kile ambacho yani kina ile lakabi ya ile jambo. Anasema hadha min babi ta'liqi al-hukmi bil-laqab, hii ni katika mlango wa kuifungamanisha hukumu ya kisheria kwenye laqab ya kitu. Kwa hivyo ni sawa sawa na Mtume kasema, ni sawa sawa na Mtume akisema yoyote atakayefungua kwa kusahau, isipokuwa hapa akataja tu kimoja kimoja, lakini makusudi ni kufungua. Tumeelewana vizuri? Tayib, fala yadullu, kwa hivyo hilo halijuilishi ala nafyihi, juu ya kuikataa hukumu amma adahu, kwenye majambo mengine yasiyokuwa kula na kunywa. Sawa eh? Mwisho anasema ma yu'khadhu min alhadith, faida tunazopata katika hadithi, sihhatu saumi, usahihi wa funga, man akala au shariba au jamaa nasiyan, wa yule atakayekula au kunywa au kufanya tendo la ndoa katika hali ya kusahau, funga yake mtu huyo ni sahihi. Baada ya hapo ataendelea na funga kwa kusahau. Sharti mtu asahau, sharti mtu asahau, asije kafanya makusudi yeye na Mola wake. Jambo la pili, annahu laisa alayhi ithm, ni kwamba hakuna juu yake madhambi, fi aklihi wa shurbihi, katika huko kula kwake na kunywa kwake, liannahu, kwa sababu laisa lahu ikhtiyarun, hana yeye maamuzi kwenye hilo, hakuamua kufanya vile. Tumeona vizuri, hakuchagua yeye kufanya vile. Kisha akasema, na hii ni faida ya mwisho, maana it'amihi min Allah ta'ala wa saqihi, maana ya kulishwa na Mwenyezi Mungu na kunyweshwa. Nini maana yake? Maana it'amihi, maana ya kulishwa mtu huyu min Allah, na Mwenyezi Mungu Taala, wasaqihi, na kunyweshwa. Maana Mtume kasema innama at'amahu Allahu wasaqahu, hakika Mwenyezi Mungu ndo alomlisha na kumnywesha. Nini maana yake? Asema annahu waqa'a min ghairi ikhtiyarihi, maksudio ni kwamba waqa'a, limetokezea hilo jambo min ghairi ikhtiyarihi, pasi na maamuzi yake. Wa innama Allahu alladhi qaddara lahu, na kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amemkadiria hilo jambo. Kwa hivyo sio kwamba Mwenyezi Mungu kamlisha hata, ni kwamba tayari kadari ishapita kwamba hili tukio litatokezea kwake. Tumefahamiana vizuri? Anasema wa innahu annahu waqa'a min ghairi ikhtiyarihi, ni kwamba hili jambo limetokezea pasi na maamuzi yake. Wa innama Allahu, na kwa hakika Allah alladhi qaddara lahu dhalik, ndiye ambaye amemkadiria jambo hilo, binisiyanihi siyamahu, kwa kule kusahau kwake kwamba yeye amefunga. Sawa eh? Binisiyanihi, kwa kule kusahau kwake, siyamahu, ile funga yake. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Tayib. Ila huna naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Inshallah darsa zinazofuatia huko mbele nadhani itakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kawaida huwa tunafanya darsa ndani ya mwezi wa Ramadhani baada al-asr. Sawa? Sasa